Katika maombi. Ambia jirani yako kuna nguvu.
Kuna nguvu baba.
Mwambie jirani yako kuna nguvu.
Kuna nguvu
Kuna nguvu.
katika maombi.
Kuna nguvu katika maombi.
Katika maombi. Yes.
Kuna nini?
Kuna nguvu katika maombi.
Kuna nguvu. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Haleluya. Kuna nini? Kuna nguvu katika maombi. Maombi unatakiwa kujua na kuelewa ya kwamba maombi inakuwa na nguvu zaidi. Ndani ya maombi kuna mambo makubwa huwa yanatendeka kupitia maombi. Kuna vitu vya ajabu huwa vinafanyika kupitia maombi. Ndiposa ukisikia katika matafsiri usema kwamba maombi ni kuzungumza na Baba. Haleluya. Ni kuzungumza. Maana unaposema naenda maombi, yamaanisha kwamba unaenda kuzungumza na Baba. Haleluya. Tena maombi inaitwa simu. Haleluya. Sababu gani inaitwa simu? Maana unapata kuona simu, mtu anaweza kucompose ama kuandika namba akipigia mtu. Haleluya. Na akipigia mtu, ule mtu akireceive, wanaongea. Kile kinachofanya waongee ni nini? Kile kinachofanya waongee ni nini?
Simu.
Simu. Maombi ni simu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maombi ni nini?
Simu.
Simu. Yaani usipotumia simu hauwezi ongea na mtu wako Kongo. Haleluya.
Amen.
Usipotumia simu hauwezi ongea na mtu ambaye ako ng'ambo. Kuna mtu ambaye unatafuta na ako mbali, ako Kisii. Kusudi umpate inatakiwa upande gari uende huko Kisii. Lakini kuna njia ya urahisi. Haleluya.
Amen.
Kuna njia ya urahisi. Wacha utumie simu kusudi umpate. Ndiposa nataka ujue na kuelewa ya kwamba maombi ni simu ambao Bwana alitupea ya kujua kucommunicate na yeye. Yaani unapotumia simu yako, yaani maombi, hapo unaweza kutulia na kuzungumza na Baba na Baba atakusikia. Haleluya. Haleluya. Maana ulijua kutulia na hasa ulijua siri. Maana hakuna njia nyingine ambao tunaweza kuzungumza na Baba kama njia kubwa kama maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi. Kama haujui kwenda maombi ni ngumu, kama hauendi ama kama we si mtu wa maombi, ni ngumu ujue siri za mbingu. Ni ngumu upate nafasi ya kuzungumza na Baba. Maana hakuna njia ile kama njia ya maombi. Maana njia pale unapokwenda na kusema mawili matatu, unaenda kuambia baba yako, kumwambia kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi. Ndiposa nasema ni kuzungumza. Unatamka maneno yale ambao unataka ayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unatakiwa kujua tena unatakiwa kuelewa sababu ya kutumia ile usemi ya kuambia Baba na kuhitaji, naomba unifanyie hii. Baba anasikia malalamiko yako, ndio hapo naye anaachilia. Kama haujanena naye anakuangalia. Kuna vile mzazi anaweza kuangalia mtoto Chunga mtoto anene. Haleluya. Ndio hasa apewe. Mpendwa, hapo kuna mambo kadhaa, lakini sitaki kwenda hapo sana sababu sijafundisha ama sijaingia kwa mafunzo zaidi ya maombi peke yake. Amen. Lakini nilikwambia kwamba kuna nguvu katika nini? Maombi. Na zile nguvu si nguvu za kawaida, ni nguvu za ajabu, ni nguvu ambazo hazieleweki wakati nyingine. Maana mtu anapokuwa katika maombi, mtu anapojua kwenda katika maombi, kuna vitu anavyozungumza na Baba, na hasa kusudi vitendeke, ndio hapo upate kuelewa kwamba nguvu ile, yani pressure ile ya maombi inafanyanga, inalazimisha vitu. Haleluya. Vitu ambavyo havikukuwa vyako, ukusudi usaidike, inatakiwa kujua kwenda kwa Baba kuzungumza naye na kumwambia vitu zile. Hasa nguvu ya maombi inalazimisha vitu vile vifanyike kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Maombi. Unatakiwa kujua na kuelewa. Soma Biblia. Kitabu cha Esther 4:13 hadi 17.
Akawaagiza wampeleke Esta jibu la kusema,
Ombebe Esther jibu ambalo linasema nini?
wewe usidhanie kuwa wewe utaokoa nyumbani
Wewe usizanie kuwa wewe utaokoka katika nyumba ya kifalme
zaidi ya Wayahudi wote,
zaidi ya Wayahudi wote.
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa
Lakini basi we Esther ukinyamaza kabisa wakati huu,
wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine,
basi ukinyamaza kuna njia nyingine ambayo wokovu itatokea basi.
ila wewe utaangamia
Lakini wewe utaangamia.
pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai,
Esther akatuma watu waende wakamjibu Mordekai.
uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa
Mkafunge kwa ajili yangu, musile wala musinywe
Hallelujah.
muda wa siku 3,
muda wa siku 3,
usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
usiku na mchana. Na sisi tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Na kisha tutakapomaliza kifungo ya siku 3 nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
kinyume cha sheria,
Kabisa.
nami nikiangamia
Kama nitaangamia,
na niangamie.
basi nakubali kuangamia.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Amen.
Amen.
Achia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza nikwambie kitu. Habari za mjakazi Esther. Na vitu hapa nataka uelewe zaidi. Esther na Mordekai. Nataka nikujulishe kwamba huyu Mordekai alikuwa mjomba wa Esther. Na huyu Mordekai ndiye aliyechangia Esther kupata nafasi ya umalkia. Sababu yeye ndiye aliyejua kile kilikuwa kikiendelea katika ikulu. Amen. Maana alikuwa anafanya kazi kwa ikulu Heshima mbele za mfalme ikafanya mfalme akaamrisha na kusema kwamba inatakiwa nipate mwanamke mwingine.
Oh, Jesus.
Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine Mungu anaweza ruhusu kusudi wewe ufaulu. Kuna mambo mengine yanaweza kutendeka pamoja ama sababu ya yale uliyoyaweka mbele za Mungu. Ndiposa nakwambia kuna nguvu katika maombi wakati mtu anapojua kutulia katika Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu ya maombi.
Power.
Ndiposa saa ingine nakuwa nikikwambia mtu anahitaji kazi, na hii kazi ambayo unahitaji inabidi uipate, si ndio? Lakini usisahau ni wengi wanahitaji kazi. Bwana asifiwe. Na kazi ambayo unahitaji ni kazi ya ofisi. Haleluya. Na hii kazi ya ofisi ambayo unahitaji, usisahau kila ofisi iko na wafanyakazi wake. Haleluya. Kila ofisi iko na wafanyakazi wake. Na kusudi hii kazi ya ofisi uipate, inamaanisha kwamba inatakiwa mmoja afukuzwe kazi ndio wewe uingie kazi. Haleluya. Na kusudi mmoja afukuzwe kazi wewe uingie kazi, inatakiwa utumie maombi. Katika yale nguvu ya maombi inaweza lazimisha mmoja afukuzwe ndio wewe uingie pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana ilibidi huyu mkewe Vashti afanye makosa. Haleluya. Afanye makosa kusudi Esther apate nafasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, kumbe makosa nyingine watu wanayafanya kwa sababu yetu.
Amen.
Kumbe sisi tunasababisha makosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa mtu wa maombi, mojawapo nyingine ya nguvu ya maombi inasababishanga makosa ifanyike pale ndio wewe usaidike.
Jesus.
Haleluya. Inasababisha
Kabisa.
kitu ifanyike pale, na hiyo kitu ikifanyika ndio hapo utaitwa.
Oh, thank you.
Ndio hapo utaitwa.
Hallelujah. We pray.
Si tu ulienda, unaenda tu sababu wewe tu ni msichana, sababu wewe tu ni mwanamke, sababu tu wewe ni mwanaume. Hiyo haishtue. Haishtue. Lakini maombi inashtua. Nguvu ya maombi inalazimisha, inaamrisha, inatengeza, inafanya, inafungua njia pale pasipokuwa na njia.
Oh, Jesus.
Maombi.
Amen.
Mpendwa, unatakiwa kujua siri ya kwenda kwa maombi.
Amen. Kabisa.
Kama unataka kuona matokeo, jifunze kwenda kwa maombi.
Amen. Amen. Amen, Baba.
Biblia inasema hivi. Ikafika wakati ambapo Esther, maana alikuwa ameshapata umalkia, na ule umalkia aliupata, hata nikwambie, aliupata kwa neema ya Bwana.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Sababu alijua kutulia katika Bwana, ikafanya Bwana akasimama naye.
Amen.
Sitaki kugusa pale sana, lakini nataka nikwambie tu kwamba Esther hakupata umalkia sababu tu ni Esther. Hapana. Lakini Esther alijua siri ya kwenda mbele za baba, kuambia baba mawili matatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Esther alijua kwamba kwa maombi kunakuwa na nguvu.
Amen.
Nguvu.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Ndio maana Esther hakutembea sawa vile watu wengine walitembea. Maana wanawake walikuwa wengi pale, lakini pamoja na wanawake wengi Esther akachaguliwa sababu ya nguvu ya maombi.
Oh, sir. Amen.
Esther.
Hallelujah. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikujulishe nguvu ya maombi inaweza kufanya wingi ya watu wanaachiliwa, lakini wewe unakamatwa.
Asante. Oh, Amen.
Haleluya. Wengi waliapply, lakini jina lako ndio linatokeleza, kwa sababu ulijua kutulia katika maombi. Maana kuna wengi wataapply pale, kuna wengi wanahitaji kile ambacho unahitaji, lakini siri moja na utofauti mmoja ni kwamba mimi na wale hatuko sawa, mimi na wale hatuendi sawa.
Amen.
Ukichunguza inakuwa ngumu, lakini kwa Bwana haiko ngumu.
Eh. Oh. Amen.
Nikienda kwa maombi haitakuwa ngumu.
Yes.
Esther akasikia naye akaingia pale.
Yes. Ndio.
Na usisahau Esther kuingia katikati ya watu.
Yes.
Esther aliingia pale akuwa mmoja wa nchi hiyo. Esther kuingia pale akuwa mmoja wa kabila zile.
Ah. Oh. Hapana.
Alikuwa wa kabila la nje.
Oh.
Haleluya. Alikuwa kabila la nje. Myahudi hakutakiwa kuingia pale, lakini sababu ya neema hiyo Esther akaingia pale. Na alipoingia pale akasema, hii si kitu ya kawaida.
Oh. My God. Utukufu Yehova.
Na kama si kitu ya kawaida sikai tu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Sikai tu.
Yes.
Basi wacha niende kwa Bwana. Wakasema basi mkaeni hapo, kila mtu ajishughulishe, ajitengeze, ajipambe, ajirembeshe, kila mtu afanye yale ambao inatakiwa kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakapea kila mtu vitu vya kujipodo, kujitengeza tengeza vile anavyotaka.
Ndio. Oh, Yesu.
Haleluya. Jirembeshe vile unataka, maana muda ikifika kila mmoja atapita mbele za mfalme.
Ndio. Sema.
Haleluya. Jirembeshe vile unataka.
Haleluya. Sema baba.
Nataka nikwambie jirembeshe vile unataka.
Yes. Haya.
Nataka nikwambie tena jirembeshe vile unataka. Lakini siku inakuja ya uchaguzi, ya kuchagua ni nani atamiliki, ni nani atatawala.
Amen. Haleluya. Ah. Amen. Ndio. Thank you.
Jirembeshe.
Hallelujah.
Ambia jirani jirembeshe.
Jirembeshe kabisa.
Haleluya.
Jirembeshe.
Ambia jirani jipendeze.
Jirembeshe.
Jitengeze.
Siku inakuja.
Jitengeze vile unataka.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Watu hao wakajitengeza vile walitaka, lakini Esther alijua siri.
Ndio.
Haleluya.
Maombi.
Esther alijua siri.
Oh, Jesus.
Yeye hakujipendeza wala kujirembesha kutokana na vile watu walizani.
Ndio. Hapana. Yes.
Esther alienda kwa maombi.
Ndio. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Alienda kuita Bwana.
Amen. Amen.
Esther hakujitengeza, hakujipodo, hakujiweka sijui wanja, kujiweka winja, kujiweka sijui, kujiweka sijui.
Ndio, yes. Ndio. Ah. Oh my God. Yes.
Esther alibaki Esther. Saa ingine nataka nikwambie, kubali kubaki wewe.
Oh, oza, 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 oza. Ndio.
Ambia jirani yako baki wewe.
Baki wewe.
Mwambie baki wewe.
Baki wewe.
Esther alibaki Esther.
Oza, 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 Jesus.
Esther hakutaka kuiga, sababu watu wanajirembesha naye ajirembeshe.
Thank you, Jesus. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, sema hizi si zangu.
Hii sio yangu.
Esther akasema nitabaki kawaida, nitabaki nani?
Hii sio
Esther.
kawaida.
Na zaidi ya kubaki mimi Esther, sitaenda kama wale. Mimi najua siri, mimi najua siri, najua jambo ni moja, siendi kule, sijirembeshi vile, lakini nitabaki kwa Bwana.
Ah! Ndio. Zote. Oh, Amen. My God.
Esther akatulia kwa Bwana. Wakati watu wanaanza kupita, Esther akatulia, akaambia Baba, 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 kwanza mimi si moja wa wale.
Ah! Onekana Baba. Tenda miujiza Baba. Oh,
Mimi si moja wa wale. Mimi si wa kabila yao. Bwana, kusudi nipate kibali machoni pa mfalme, mimi si wa kabila yao. Acha nikwambie,
lazima ushuke Baba.
kuna zile kabila ambazo zinataka tu kabila yao, na huwezi toboa kazi pale, maana wanataka kabila yao.
Kabisa. Inakuwa hivyo Baba.
Haleluya. Wanataka watu wa kwao, njoo hasa waingie pale.
Ndio.
Wewe unaitwa nani? Ndiposa unasikia sahihi Kenya hii inakuwa na mtu anataka kujua anaanza na O ama anaanza na hizo majina zingine. Odinga. Wakishajua Odinga anatoka wapi? Njeri. Oh, come. Come. Hallelujah. Esther akajua kwamba wale watu wanataka watu wao.
Oh! Yeah.
Maana kila mmoja aliweka mtu wake pale na kujua hawa ni watu. Esther akasema hapo sitatoboa.
Ndio.
Nikienda tu hivi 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 nijifanye kama wale, Hutoboi. Nataka nikwambie dunia hii ukienda vile unaenda na watu hutatoboa. Hutatoboa. Esta akasema mimi nitaenda pale kwa baba. Yesu, wewe unaweza fanya nipite pale.
Yesu. Tenda Baba.
Kusudi nisaidike ni wewe.
Yesu.
Njoo unaweza kunifanya nisaidike.
Amen, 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 amen.
Ndugu yangu, kusudi usaidike ni Yesu.
Ndio, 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 Yesu.
Yesu.
Oh, mwana wa Daudi.
Kuna sehemu uliapply kusudi usaidike ni Yesu.
Eh. Yesu mwana wa Daudi.
Kuna sehemu unatazamia kusudi usaidike ni Yesu. Yesu anaweza kusaidia.
Amen.
Unahitaji promotion, nataka nikujulishe, Yesu ndio anaweza kuinua.
Hallelujah. Ndio.
Yesu.
Oh, Jesus.
Maana ni wengi wanahitaji promotion, ni wengi wanataka hiyo, lakini naona unasema unataka, unafanya nini?
Glory to Jesus. Amen. Ndio. Na wewe unataka nani? Ah, my God.
Uko aje? Watu wakapita, watu wakapita, tena wakipita wanajirembesha kweli na wanasua.
Ndio. Wenye rangi kabisa.
Unaona kusua, anaingia kabisa, anaenda mbele ya mfalme, na akifika mbele ya mfalme afanye hivi, mfalme anaangalia, anasema, anaenda, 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 yaani wanafanya defile de mode.
Oh my God. Ehe. Have you seen?
Hallelujah.
Eh.
Akitembea vile anataka, anatembea, anatembea, anavaa viatu zingine, anavaa, anajitengeza vile anataka, anajiweka hivi.
Sema Baba. Sema. Oh, sema yote Baba.
Na akifika kwa mfalme, akifika kwa mfalme, anaangalia kisha hapa.
Ndio. Have you seen? Eh. Ona.
Haleluya. Mfalme anaangalia na mfalme akitaka sasa anafanya hivi.
Oh.
Mfalme anasema, wanampitisha haraka na mwingine anapita, mwingine anapita, anapita, anapita.
Haraka, pita haraka. Haraka. Ah.
Acha nikwambie, kupita mbele za mfalme si kwamba utasaidika. Kupita mbele za mfalme haijamaanisha kusaidika.
Eh. Hapana.
Unaweza pita mbele za watu lakini bado huonekane.
Eh.
Mfalme hakuwaona kwamba ni watu wa maana.
Ndio.
Mfalme hakuwahesabia.
Ndio.
Kuna watu wanaweza tembea, unafikiria wanakuona, kumbe hawakuoni,
Ndio. Ndio Baba.
kumbe huonekani.
Yes.
Nataka nikujulishe mpendwa,
Oh, Masia Jehova.
jua siri ya kwenda katika maombi.
Amen.
Kuna pahali utapita unasema nataka na mimi wanione kama msichana, kumbe hawakuoni, kumbe unaona tu soso, kumbe wanakuona kitu kingine, ndio kingine napita.
Amen. Wanakuona soso.
Bwana ai, hata wataki, wanafunga macho, toka toka toka, hawataki kukuona.
Funga. Apita haraka haraka. Ndio.
Lakini kile kinachofanya watu waangalie, kile kinachofanya watu wakuangalie zaidi, wala wakuangalie zaidi, waone wewe ni mtu muhimu, ni kuna nguvu, kuna kitu ambacho inatakiwa wakione ndani yako, na kile kitu watakachokiona ndani yako kitavutia, na si kingine, utukufu wa Mungu.
Tu. Ndio. Power of prayer. Oh, hallelujah. Thank you. Ndio Baba.
Utukufu wa Mungu haukuje kwa kuongea na mdomo. Utukufu wa Mungu haukuji sababu tu wewe njoo fulani, lakini utukufu wa Mungu unakuja kwa maombi. Unatakiwa kujua siri ya kwenda magotology. Magotology. Yaani kama unasikia hao watu walienda kwa Biblia, wakisoma Biblia kuna nematology, kuna angelology, lakini bado na mimi nakwambia kuna magotology. Ukijua kwenda kwa magotology, kuambia Baba niko hapa, sitaweza, nataka uonekane, ataonekana. Ataonekana.
Katika Baba.
Ataonekana.
Hakika.
Wakati Esther ilifika muda wake, Esther hata kutembea alikuwa hajui tembea. Esther akitembea alikuwa hajui. Unajua kuna watu hawajui tembea. Kuna mtu akitembea anakuwa anajikwaa lako. Esther kutembea alikuwa anatembea, anatembea tu yake hivi. Na akitembea hivi, anatembea hivi. Watu wakati waliona Esther anatokea kule, hata watu wakaangalia wakasema hii, hata huyu ni mshamba.
Sema hata ajui kuoga huyu. Shafu.
Huyu ni mshamba kiasi gani?
Oh. Bwana.
Unajua watu wanafikiria kwamba huyu ni mshamba, kumbe Mungu ana mpango juu yake. Huyu ni mshamba kiasi gani?
Amen.
Esther akitembea pamoja na vile alitembea, kile kilikuwa ndani mwake.
Sema Baba. Ndio.
Biblia inasema mfalme alipoona Esther akasimama, akanyosha fimbo yake.
Ah! Akasema huyo.
Maana Esther akinyosha hivi, yaani mfalme alikuwa akinyosha tu fimbo yake hivi, amekubaliwa.
Woo! Hallelujah. Amen.
Haleluya, amekubaliwa.
Glory to Jesus. Sema Baba.
Akanyosha.
Ah!
Hakuna kile kilichofanya Akampitisha Esther.
Asante Yesu.
Nataka nikwambie, katika Esther kukaa umalikia wake hapa ambapo tumesoma, ikafika wakati ambapo kunainuka shida juu ya Wayahudi.
Sema tena baba.
Wayahudi wakawa na shida, na hiyo shida iliinuka ikawa ni changamoto kubwa kwa Wayahudi.
Oh, vita vikali.
Bwana Yesu asifiwe. Kubwa kwa Wayahudi, maana kulikuwa na jemadari moja ambaye ilifika mahali hataki Wayahudi, ambaye anaitwa Amani. Alikuwa hataki Wayahudi vile, na huyu jemadari Amani akaanza kufanya njama kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kutesa, kwa ajili ya kuleta kwazo kwa Wayahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yale kwazo ambao walikuwa na kusudia kwa Wayahudi akaandaa juu ya Mordekai. Akasema huyu ni kweli, huyu si mtu wa kwetu, hata ni Myahudi hivi hivi, lazima huyu ni muondoe. Bwana asifiwe. Mordekai anapangwa kuondolewa. Mordekai wanamtengenezea mti kubwa ambayo inatakiwa hii mti imumalize.
Auliwe.
Mordekai anaandaliwa mauaji mabaya juu yake, na bado Wayahudi mambo haiende sawa. Biblia inasema Mordekai akasema sawa, lakini tunaye mmoja ambaye anaweza tusaidia. Haleluya. Mordekai akaenda kwa Esther. Alipofika kwa Esther, akatuma wale walinzi wakamwambia Esther kwamba wanamhitaji. Esther hakuenda vile, akatuma watu muwaulize anataka nini. Biblia inasema Mordekai aliongea vitu hakukubaliwa, alienda. Wakati Mordekai alipokuja tena, alikuwa akivaa gunia, akavaa gunia.
Oh, sir, Jesus.
Na hii gunia aliyovaa, watu wakaenda kumwambia Esther, Mordekai yako nje na hali iko nayo ni hali ya huzuni.
Oh my God.
Haieleweki.
Haijulikani.
Na hasa anahitaji umpe nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai aliongea vitu kuonyesha Esther kwamba kuna mabaya inaandaliwa juu yake. Anaandaliwa kuuawa.
Oh.
Kuna mabaya inapangwa juu ya Wayahudi. Esther akutikisika vile. Akaambia watu, huyu mwambie aende. Lakini nataka nikwambie, Mordekai akawatuma tena, nendeni mkamwambie. Anasahau kwamba pale kwenye amekaa yeye akuingia pale kwa kawaida. Kulikuwa sababu ya yeye kuingia pale, na zaidi ya kuingia pale, kile ambacho Wayahudi watatendewa hata yeye atatendewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Esther akaambiwa, lakini Esther kuelewa. Biblia inasema hivi, ilifika mahali Mordekai anawaambia wajumbe, mumwambie basi, kama anaona hatafanya sawa sawa, aache, lakini Mungu wa mbinguni atafungua njia nyingine. Kama yeye tumemwendea anaona hatafanya, kama yeye tunamwendea anaona hatatusaidia, sawa, lakini Mungu wa mbinguni atafungua njia nyingine. Sema kuna njia.
Kuna njia.
Sema kuna njia nyingine.
Kuna njia Nyingine.
Kama huyu hatafanya, Bwana atafungua njia nyingine. Kuna mtu ulikuwa anatazamia lakini anaweka maringo, achana naye. Bwana atafungua njia nyingine. Haleluya. Kuna njia nyingine ambayo Bwana anakusudia kuyafanya, ni njia usiyozania, maana ako na uwezo ya kupasua hapa Kusudi upite. Ulikuwa naona hapa, lakini kumbe anaandaa hapa. Esther aliposikia jambo lile ya kwamba kuna njia nyingine, Esther akaambia walinzi, nenda mkamwambie, mwambie Mordekai, nimesikia na yale nimesikia, sioni vile naweza kusaidia zaidi, lakini ninajua kitu moja, kile ambacho kilinisaidia nikaingia katika ikulu hakikukuwa kitu kingine, na bado kile ambacho kilichonisaidia kinaweza tusaidia tena leo.
My God. Oh. My Amen, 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 amen.
Maombi yale yalikusaidia jana, tena yanaweza kusaidia leo.
Oh.
Utakapojua siri ya kwenda kwa Mungu wakati wote wa shida, atasimama na wewe.
Baba Oh.
Esther akasema, nenda mkamwambie ya kwamba aende akakusanye Wayahudi wote. Haleluya.
Amen.
Wayahudi wote awakusanye na wote waende kwa kifungo, bila kula, bila kunywa, siku 3, wabaki mahali pamoja wakisemezana na Baba, wakiita Mungu wa mbingu. Na mimi Esther nitabaki kwa maombi. Haleluya.
Yo.
Mimi Esther na mimi nitabaki kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na sitabaki peke yangu, nitabaki kwa maombi pamoja na vijakazi vyangu. Siku ngapi? 3. Baada ya siku ya 3, mimi Esther nitaenda kwa mfalme kinyume na sheria.
Na sheria. Oh! Go!
Nitaenda kwa mfalme kinyume na sheria, si kulingana na sheria, si kufuatana na sheria, kinyume na sheria.
Kinyume na
Katika maombi mojawapo nyingine, katika nguvu zile inabadilishanga sheria. Ni mojawapo ya zile nguvu huwa zinabadilisha sheria.
Amen. Ndio.
Walienda kwa maombi, Esther akabaki kwa maombi. Mbona Esther abaki kwa maombi? Mbona waende kwa maombi? Mbona? Mbona? Nakuombea mchana wa leo, Bwana akufungue macho, akupee siri, akupee siri ya kwenda kwa Mungu, akupee siri, akupee moyo, akupee nguvu ya kwenda kwa maombi. Sababu Esther akaona hakuna kingine.
Ndio.
Siku ile sikupita kwa mfalme juu ya urembo, lakini juu ya nguvu ya maombi.
Maombi.
Na basi nenda tena kwa maombi, maana yale maombi yaliyonisaidia tena yatanisaidia leo. Nendeni kwa maombi na sisi tubaki kwa maombi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nendeni kwa maombi na sisi tubaki kwa maombi. Kaeni kwa maombi kwa nyumba yako, ita Mungu, huyo Mungu atasimama. Kuna watu wanainuka kazini, kuna watu wanakuinukia kazini, kuna watu hawakupendi pale nje. Usiende mahali pengine, nenda kwa maombi. Haleluya. Nenda kwa maombi. Ita Mungu, huyu Mungu atasimama. Wale walikuzuia, wale waliweka kwazo, mambo itabadilika. Haleluya. Esther alipoingia kwa maombi, Biblia inasema baada ya siku ya 3 ya maombi, Esther akatoka na kuenda kwa mfalme.
Amina.
Akatoka na kuenda kwa mfalme. Sikiza uelewe kitu. Kawaida na sheria ya ikulu ilikuwa mtu kabla ya kwenda kwa mfalme anatakiwa aweke appointment. Ndio ilikuwa sheria. Haleluya. Lazima aweke appointment. Na hii appointment yake itajibiwa baada ya siku 30. Baada ya mwezi mmoja.
Haijalishi ni nani, ni sheria iliwekwa. Itawekwa hapo appointment, nataka nimuone mfalme. Asa wanaanza kuhesabu baada ya siku ngapi? 30. Ndio mfalme afanye nini? Aseme muingize, mumlete. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Na hii ambayo iliwapata ilikuwa ni emergency. Bwana Yesu asifiwe. Esther akajua kwamba nikienda omba appointment nitawekwa baada ya siku 30. Na hii siku 30 yawezekana huyu jamaa anaweza kuwa ameshatumaliza. Yawezekana huyu jamaa anaweza kuwa amemaliza Wayahudi. Maana anapanga mabaya juu ya Wayahudi, na yale mabaya kwa siku 30 anaweza maliza. Lakini basi sitaki kujua. Twende kwa maombi. Siku 3. Si Mungu akufungue macho ujue siri. Kama kuna mtu anakusumbua, kama kuna vitu vinakusumbua, nenda tu siku ngapi? Haleluya. Kama kuna mambo yako haiendi sawa, nenda tu kwa maombi. Nenda tu kwa maombi. Kama unaona uchumi yako ni mbaya au mambo haiendi, nenda kwa maombi. Kuna nguvu katika maombi. Biblia inasema Esther akaingia hapo, akitoka kwa maombi ya siku 3, hata nguvu hana vile, hata nguvu hana vile, lakini anaenda. Haleluya. Hana nguvu vile ya mwili, lakini kuna utukufu juu yake. Haleluya. Hana nguvu vile kamwili kadogo, lakini utukufu huko. Esther akaingia pale, na alipoingia pale Biblia inasema mfalme akaambiwa kwamba kuna malkia Esther ako kwa uwanja. Mfalme akasema harakisheni. Haleluya. Harakisheni mkamlete mbio hapa. Esther wakaenda wakamharakisha, karibu karibu, mfalme anakutaka, mfalme anakutaka. Na Esther alipofika mbele za mfalme, Biblia inasema Esther akaulizwa tu, unataka nikufanyie nini? Nusu ya Kenya nikupe. Unataka nikupe saika nzima?
Nini unahitaji?
Unataka nikupe?
Oh,
Kusudi maneno yale yaanze ongelewa, inamaanisha kulikuwa na nguvu ya maombi juu yake. Kulikuwa na utukufu ambao unaonekana juu yake. Wakati nyingine nataka nikwambie, achana na mdomo. Ambia jirani yako achana na mdomo.
Wachana mdomo.
Mwambie achana na mdomo.
Acha mdomo bana. Amen.
Ambia mwanamke ambaye yuko hapa, usiende na mzee na mdomo.
Usiende na mdomo mama.
Usiende na mdomo kwa mzee. Usilete mdomo. Ukileta mdomo kwa mzee hautasaidika. Nenda kwa maombi. Kama mzee anakusumbua, nenda kwa maombi. Nenda kwa maombi. Kama kuna mtu anakusumbua, anasema nenda wapi? Kwa maombi. Mimi nikiongea ule mzee sikiangi, ule sikiangi. Unataka sikie nini? Hata kusikia. Hata kusikia. Lakini ukienda kwa Bwana, nataka nikwambie, akitoka job atakuuliza unataka nikufanyie nini?
Amen.
Mimi sionangi hata pesa za ule mzee. Sionangi hata pesa za ule mzee. Sasa hizo pesa unataka uzione wapi? Uzione wapi? Jua akikuonyesha tu wazo unakuwa na maneno mingi, unakuwa na vyako vyako, hautasaidika. Akuonye hautaziona. Lakini ukienda kwa maombi, ukimpenda kwa maombi, nguvu ya maombi, haleluya. Nguvu ya maombi itafanya huyu mzee tu anakuja na zile pesa.
Amena.
Hajagusa hata ndululu. Njoo hizi zote, njoo hizi, njoo hizi, njoo hizi. We mwenyewe usipangie. Nguvu ya maombi. We mwenyewe usipangie. Lakini ukienda na mdomo hata kofi utapata.
Meno itaanguka.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi ambao tunakosa kufanyikiwa sababu tunaenda katika mwili. Sababu tunakosa siri. Tunakosa kujua njia ile ambayo inatupasa.
Amena. Sema baba.
Kuna vitu vingi tunakosa kwa Bwana sababu tunakosa. Unajua, nataka nikujulishe.
Kwamba vyote tunahitaji tunaweza pata. Soma Biblia usikie. Soma Biblia. Nataka usome. Soma kitabu cha Injili ya Yohana.
Amen. Amen.
Injili ya Yohana 14 13 hadi 15.
14.
13 hadi 17. Biblia yangu inasema hivi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
hilo nitalifanya,
mimi Bwana nitalifanya lolote kwa jina langu,
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
kusudi Baba atukuzwe ndani. Haleluya.
Ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Amen.
Mkiniomba lolote kwa jina langu, mimi Mungu nitalifanya.
nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Haleluya.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Achia hapo.
Amen.
Soma 15 tu, 15 tu.
15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amen.
Amen.
Ha? 15:7.
Yeah.
Aseme mkikaa ndani ya Bwana na yeye anakaa ndani yako, ombeni lolote lile ambalo mnataka, na yeye Bwana wa mbinguni atalitenda. Sijui kama kuna mtu amenipata. Atafanya nini? Atatenda. Atatenda. Kuwa najua kwamba utakapojua siri ya kuenda kwa maombi, anasema mwenyewe, na uwe na tabia ya kutumia neno lake, anasema mwenyewe lile utakaloliita kwa jina lake, yeye Bwana atafanya. Wewe sasa unatakiwa kukamata hatua. Watu wengi wanabaki hivyo hivyo sababu wanakosa kutumia hiyo silaha.
Amen.
Maana maombi ni silaha. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Ni silaha. Silaha kubwa ambayo tulipewa. Tunatakiwa tutumie maombi kama silaha ya kubomoa, ya kuharibu, ya kubadilisha, ya kugeuza, ya kupindua kile ambacho kilikuwa kiwezi pinduliwa. Maombi na kipindua.
Amen.
Maombi. Nataka uelewe. Maombi inavuta. Nasema inafanya nini? Inavutanga vitu. Vitu vilivyo mbali vinavutwanga katika nguvu ya maombi. Ndio maana unatakiwa kujua na kuelewa. Maana Esther kusudi aingie kwa mfalme, ile nguvu ya maombi ikabadilisha sheria.
Hallelujah.
Sheria ilikuwa inawekwa. Kuna watu wameweka sheria zao, lakini kusudi utoboe pale ni nguvu ya maombi. Amen. Ni nguvu ya maombi. Kuna watu ambao ukienda ku apply hiyo, ukiapply inachukuanga muda kadhaa. Inatakiwa ichukue 21 days. Inatakiwa ichukue sijui muda fulani. Baada ya muda fulani inatakiwa ipitishwe pale. Baada ya muda fulani inatakiwa ipitishwe pale. Kitambo ufikie interview imechukua muda fulani. Lakini wacha nikwambie, nguvu ya maombi inaweza fanya hiyo process yote wewe usipite pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna process ambazo zinawekwa, ni kweli zinawekwa, lakini nguvu ya maombi inaweza kubadilisha zile process. Maana waliweka na kusema mtu wa hivi ndiye anaweza saidika pale, lakini usishangae, maana maombi iko ndani mwako na ule utukufu wa Mungu. Wewe ukifika pale, size ile walitaka si size ile wanachukua kama wewe. Wewe unachukuliwa na ikukuwa ule alikuwa anatakiwa kuchukuliwa. Maombi. Maana maombi Inabadilishanga vitu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Inageuzanga vitu. Zile ambazo haziwezekani zinawezekana kwa maombi.
Yeah.
Zile ambazo ni ngumu kwa maombi zinakuwa nyepesi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elisha. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Elisha akasema kesho kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli.
Hallelujah. Amen.
Hapo Elisha ametoka kwa maombi. Hapo Elisha alikuwa anaishi maombi. Akazungumza na watu. Maana Bwana amemwambia zungumza neno. Haleluya. Waambie neno.
Sema.
Kipimo cha unga kesho kitauzwa kwa shekeli. Watu wakashindwa.
Mmoja wakapinga.
Wakashindwa. Na wakati ule Samaria ilikuwa na njaa kubwa kama iko Kenya. Kipimo cha unga. Hata Kenya haijafikia njaa ya Samaria. Maana Samaria ilikuwa na njaa hata ikafika wanauza mavi ya njiwa.
Yeah.
Mavi ya njiwa. Ikafika mahali ambapo Samaria wanaanza kukula watoto wao. Mtoto huyu wanamkula, kesho wanasema tutakula na wa huyu. Sababu ya njaa kubwa, chakula hakuna. Kusudi mavi ya njiwa iuzwe inamaanisha majani ilikuwa imeisha.
Kabisa.
Siwezi kula mavi ya njiwa na mimi naona majani. Halo? Unajua hizi majani ziko pale. Kuna kabila, kuna nchi wanakulanga hiyo. Usione tu majani. Nilifika Kenya sikujuanga kwamba sukuma ni mboga.
Sukuma ni mboga.
Ilikuwa napewa sungura kwetu.
Na mbuzi.
Amen. Kumbe Kenya ni chakula mzuri.
Ai, ai, ai. Tena ya kusukuma wiki.
Kwetu omena ni chakula ya kuku. Kenya omena ni chakula mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Chakula nyingi za majani Kenya hii kwetu si chakula cha watu kukula. Vile vile mboga za majani kwetu zingine Kenya ni chakula ya kuku, ya mbuzi. Sijui kama mnanipata.
Baba tunaku.
Kila sehemu iko na mboga zake. Ukienda China iko na chakula zake. Tuko sawa? Ndio maana kuliko ni kule mavi ya njiwa, afadhali kule majani, sababu najipea moyo kusema saa nyingine China ni chakula. Bwana asifiwe. Hata nakula mavi ya njiwa, yaani mambo ilikuwa mbaya.
Oh!
Lakini Elisha akasema kesho kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli.
Hallelujah.
Walio wa mwili hawakuelewa.
Aha.
Kuna vitu hautaelewa ukiwa katika mwili. Ukiwa kwa mwili hautaelewa. Nataka nikwambie nguvu ya maombi inaenda kubadilisha kanisa hili. Nguvu ya maombi inaenda kubadilisha kanisa hili. Nguvu ya maombi inaenda kubadilisha mambo katika maisha ya watoto wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Haleluya, kuwa na nguvu.
Amen.
Ndio Bwana watu hawakuelewa.
Ndio. Vita.
Huyu akida akacheka akamwambia, wewe, hata Mungu angelifungua madirisha ya mbingu haiwezekani kesho kipimo cha unga kiuze kwa shekeli.
Haiwezekani. Ah! Mm. Ah.
Elisha mtumishi wa Mungu akasema, utaona lakini hautakula.
Na utakula. Oh!
Haleluya. Vitu vingine nataka ujue ya kwamba utaona lakini hautakula.
Thank you, Jesus.
Kama hauamini, nataka nikujulishe, Bwana ameenda kuinua watu wake hapa.
Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen.
Bwana ameenda kutenda mema hapa.
Amen.
Bwana
Amen. Ah. Ndio Baba.
inafanyisha kuwa na operation ambayo inaendelea mbingu. Nguvu ya maombi.
Hallelujah.
Mungu anasema mtoto fulani anahitaji,
Msako, msako, msako.
lakini ile kitu anahitaji itakuwaje?
Itaendaje baba?
Kusudi apate pale itakuwaje?
Ndio baba.
Mungu analazimisha makosa ifanyike kwa umoja, afukuzwe wewe wengine. Nguvu ya maombi. Haleluya.
Ah!
Mungu anafanya watu wafikirie kitu kingine.
Ndio baba.
Hawakuwa wanafikiria kitu kile, lakini nguvu ya maombi inafanya watu wafikirie mambo mengine, kufungua kazi nyingine juu yako.
Yeah.
Kuna kazi nyingine inafunguliwa tu juu yako.
Sema baba.
Kuna mambo mengine inafunguliwa tu juu yako.
Ndio baba.
Kuna watu tu watatoka ngambo
Nikuje haraka.
Wanatoka ng'ambo juu yako. Nguvu ya maombi inafanya wako. Haleluya, haleluya! Wanatoka juu yako. Nguvu ya maombi ili litimie ambalo mtumishi wa Mungu Elisha alinena.
Wakuje. Ndiyo Baba. Ehe.
Ilibidi Mungu aguse watu.
Wakuje.
Nataka ujue hao watu ambao ilibidi Mungu aguse walikuwanga wanakaa pale muda mrefu, walikuwa wanakaa pale siku nyingi, walikuwa pale hawana tumaini, ambao wanaitwa wakoma wanne.
Ndio. Ndio. Ndio Baba.
Hawakukuwa na tumaini, walifukuzwa, walikataliwa, waliwekwa kando, wakaambiwa mkae nje ya mji.
Ndio, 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 ndio.
Nje ya mji hakuna chakula, ndani hakuna chakula.
Sema Baba. Ndio. Na
Biblia inasema wakoma hawa,
wakajitokeza.
hiyo miaka yote, hiyo miezi yote hawakukuwa na akili, hawakufikiria, lakini sababu ya maombi ya Elisha, sababu ya maombi ya Elisha ikagusa wale wakoma, wakasemezana asubuhi mapema, hebu tukibaki hapa tutakufa, tukiingia ndani tutakufa, tukienda huko tutakufa, afadhali tuende mbele.
Ndio Baba. Sema na ndio. Ndio. Wakasema ndio. Tutakufa. Tutakufa.
Haleluya, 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 haleluya.
Go.
Nataka nikujulishe, ukibaki Kenya utakufa, ukibaki hapa utakufa, ukienda pale utakufa. Afadhali nibaki ndani ya Yesu, wacha nibaki ndani ya Yesu. Kama nikufa, nikufe ndani ya Yesu, maana watu wanapanga kufa. Haleluya! Kuna watu ambao wanaandaliwa kufa, lakini wacha nikufe ndani ya Yesu.
Yes, Baba. Yes, thank you.
Haleluya.
Amen.
Nikienda kwa dunia nitakufa.
Yes. Amen.
Nikienda pale wanaandaa mauaji juu yangu.
Bado nakufa.
Nikienda huko bado familia inaandaa mabaya juu yangu.
Bado kifo iko. Ndio.
Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Naenda kwa Yesu. Haleluya. Kama nikufa, wacha nikufe ndani ya Yesu.
Wacha nikufe huko.
Nikifa nikiwa ndani ya Yesu. Yeah. Kama ni mateso, wacha niteseke ndani ya Yesu.
Yesu. Yesu. Ndani ya Yesu.
Kama ni kukataliwa, wacha nikataliwe ndani ya Yesu.
Wacha.
Kama ni kuachwa, wacha niachwe ndani ya Yesu.
Haleluya.
Kuliko nishindwe pale nje, wacha nishindwe nikiwa ndani ya Yesu.
Ndio.
Wakoma hawa wakasema, hapa, twende.
Twende.
Wakajipa nguvu na kujipa moyo ya kwenda.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Amina.
Wakoma wakienda,
Tishika my God.
acha nikwambie, wakienda hata viguu, vidole vya miguu hakuna.
We praise you, Jesus. Yes.
Unajua ukoma ni magonjwa mbaya, inakatanga vidole. Wako wanaenda hivi, wakienda mwingine anamwambia jipe moyo, wanaenda, wanaenda.
Ndio.
Kile kinachowapatia nguvu ya kwenda, nguvu ya maombi. Na ile maombi haikukuwa ya hao wakoma, ilikuwa maombi ya Elisha. Haikukuwa maombi ya wale, ilikuwa maombi ya Elisha. Kumbe kuna maombi ambayo inaweza fanya watu watoke wakuje juu yako. Kumbe kuna maombi ambayo inaweza andaliwa inafanya watu wakuje.
Utukufu wa Mungu Baba.
Haleluya!
Sema Baba.
Hiyo maombi ndio inahitajika kwako.
Ndio Yesu. Amen.
Sishangae itafanywa tu kitu kingine kifanyike kazini. Bosi hakukuwa na mpango ya kununua gari. Haleluya. Bosi hakuwa na mpango wa kununua gari, lakini ananunua gari nyingine tu akupatie hiyo nyingine.
Oh,
Ananunua gari kusudi akupatie hiyo. Yaani Mungu anafanya kitu kifanyike. Nguvu ya maombi inabadilisha mambo, inatengeneza vitu, vitu vinatengenezwa,
sema Baba. Baba yetu wa mbinguni, asante Jehova.
vinatengenezwa.
Nakushukuru Jehova.
Elisha kule ameshaomba na akiambia Bwana timiza, na hasa Bwana kutimiza kwake kuna ikulu, kuna operation, kuna ile operation ambayo inaendelea ikipita kwa hao wakoma. Ndio hao wakoma nao wako wanajipa moyo, Yao, lakini ni nguvu ya maombi. Kuna watu wengine watakuletea vitu, unawazia kwamba wanakupenda, ni nguvu ya maombi. Si sababu wanakupenda, lakini nguvu ya maombi. Kuna watu watakuja kwambia walikuwa wanakuongea, walikuwa wanakupangia mabaya, si sababu wanakupenda, lakini nguvu ya maombi. Haleluya! Nguvu ya maombi inawalazimisha wakuje kukutafuta.
Sema baba.
Na unajua walikuwa wanakuongea, walikuwa wanasema weye unajionanga, na walikuwa wanapanga watakufanya hiki na hiki na kile. Acha nikwambie, kisha nakwambia, lakini nakuja nikwambie tu juu nilikujua nakupenda. Au nipendi, au nipendi, lakini nguvu ya maombi, nguvu ya maombi ndio inagusa mtu mmoja pale akuje akuone. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi.
The power of prayer. Nguvu ya maombi. Maombi.
Kuna vitu havijaenda sawa kwa maisha yako, ni sababu haujaenda kwa maombi.
Oh.
Sababu haujaenda kwa maombi. Kuna mambo yako haijaingia pia. Kuna vile unaangalia unashindwa, hii nayo mbona ishikane, hii nayo mbona sijui.
Sema.
Kuna kitu unasahau, kuna kitu unasahau. Unatumainia watu sana, unakimbia kwa watu sana, unaenda kutafuta usaidizi sana kwa watu, unasahau kupiga magoti. Mbona ufaulu? Haujafaulu sababu unasahau kile ambacho kikikusaidia. Ukiwa na Mungu, ukiwa mtu wa kutulia katika maombi, acha nikwambie, hiyo maombi unaona tunafanya hata saa 3 ya usiku, unaweza kuidharau, lakini hiyo maombi inafanya vitu vikubwa.
Amen.
Wachawi walikuwa wanaandaa kwa hiyo area yenu, walikuwa wanaandaa wapite kumaliza watu, walikuwa wanaandaa wapite wachinje watu, walikuwa wanaandaa wapite wafanye mabaya kwa manyumba za watu, lakini wewe ukaingia kwa maombi. Mkaingia kwa maombi na kuambia mama, finika nyumba hii, na kuambia mama, simama na kuonekana. Nguvu ya maombi. Wakifika pale hawaoni nyumba yao,
Sema baba.
hawaoni nyumba yao.
Yeah.
Mungu akasema, Musa, nenda ukakusanye watoto wangu na uwajulishe leo nitapita. Kuna pepo ya mauti itapita. Lakini Musa, nenda ukawaweke watoto wa Mungu pale, mfanye maombi, mfanye kazi ile, na hasa mchinje mwana kondoo. Huyu mwana kondoo mkamle, na hasa hii damu ambao itatoka mwende mkapake kila nyumba ama kila juu ya mlango ya watoto ya wana wa Israeli, mkapake.
Milango.
Haleluya.
Amen.
Mkapake. Na mkipaka usiku, roho ya mauti itapita. Lakini ninyi mubaki kwa nyumba zenu mkiita Mungu.
Amen.
Mubaki kwa nyumba zenu mkinongozana. Mubaki kwa nyumba zenu mkinena mbele za Bwana. Ninyi mtulie kwa nyumba zenu. Nataka nikwambie, usiku ule roho ya mauti ilipita. Wana wa Israeli walikuwa kwa nyumba zao wako wanaimba tu Hosana mwana wa Daudi. Wako kwa nyumba zao wako wanaambia Bwana jitokeze. Wako kwa nyumba zao wako wanaambia Bwana tuko hapa. Wako kwa nyumba zao wako wanaambia Bwana tuko hapa. Na wakati wako wanasherekea na kuambia Bwana tuko hapa, ya katika nyumba ya Wamisri wako wanakufa. Haujanielewa.
Sema baba.
Wana wa Israeli wako wanasema Mungu tuko hapa. Maombi ya saa 3 Baba, hey, haleluya. Tuko hapa Baba, tuonekanie, tuonekanie. Hiyo maombi ya saa 3 tuko hapo, tuonekanie. Hiyo saa 3 manyumba za Wamisri wako wanakufa. Wako wanachinjwa, wako wanachinjwa. Hiyo roho ya mauti ikifika, ikiona damu ya Yesu, ikiona damu inapita juu. Haleluya, inapita juu. Hiyo ndio Pasaka ambao wana wa Israeli ambao walioyapitia katika hali za wakati wa kutoka huko Misri, yani Passover. Yani unapata kwamba ilibidi ipite juu. Nataka nikujulishe, unapokuwa mtu wa maombi, mauti itaandaliwa kwa wengine, maombi yako itazuia mauti. Mabaya itaandaliwa Kwa wengine. Utakapokuwa mtu wa maombi, maombi itazuia yale mabaya juu yako.
Hakika Baba.
Amen.
Wamisri wanakufa, Waisraeli maombi ya saa 3, Baba, uko mwema, unastahili Yesu, unatosha baba yangu, wewe ni mwema, haleluya.
Uko mwema Baba. Waweza Yesu. Wewe ni Yahweh.
Baba, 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 baba.
Amen.
Ukasema baba, baba kule, yeah, fulani fulani wazaliwa wa kwanza, fulani anakufa, fulani fulani, ngumaza, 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 yo hayuko tena. Kaboza ameenda, na huyu Kaboza alikuwa mtu wa maana pale, lakini ameenda. Lakini huku kwa majirani, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we.
Haleluya. Amen.
Huku watu wanakufa, huku watu wanalia. Nataka uelewe, nguvu ya maombi itafanya wengine walie, wewe hautalia.
Amen.
Itafanya wengine waishe, wewe hautaisha.
Amen.
Itafanya wengine wakufe, wewe hautakufa.
Amen.
Wengine watalia kwa nyumba zao mauti, wengine watalia kwa nyumba zao vihombo, lakini kwa nyumba yako mtaona mafanikio, sababu ya maombi yale ambayo mtakaoyaomba.
Amen.
Hakuna maombi mazuri kama maombi ya familia. Watoto wa Mungu wanakaa pahali pamoja wakiambia tu Mungu, tuko hapa. Hiyo maombi inakuwa na nguvu. Saa ingine unasema hapana, hii maombi, hii maombi, wacha nikwambie. Saa ingine usishangae mliwacha kuomba usiku katoto
Kabisa.
tunanyongwa, tunanyongwa. Acha nikwambie, watu wa kutunyonga ni wengi.
Kabisa.
Watu wa kutunyonga ni wengi. Watu hawatupendi ni wengi. Watu hawatutaki ni wengi. Ni wengi hawatutaki.
Ndio.
Na sababu hawatutaki, wacha tuende kwa yule anatutaka. Maana watutaki, twende kwa yule anatutaka. Na yule anatutaka, tukienda kwake atasimama nasi.
Amen.
Wale walitutafuta watatuona, sababu ya nguvu ya maombi.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sijui kama kuna mtu amenipata, sijui kama kuna mtu amenipata.
Amen.
Sababu alitulia kwa Mungu, akashuka na akafanya jambo. Maombi inabomoa vitu, inaharibu vitu vile ambavyo ilikuwa ngumu, lakini maombi inabadilisha. Maombi inabadilisha. Haleluya, haleluya. Ilikuwa hawezi kupona, lakini maombi inamponya. Ndiposa unatakiwa kujua kuna siri katika maombi. Kuna mtu alienda hospitali miaka akusaidika, lakini maombi ikamsaidia.
Amen.
Ndio maana usidharau maombi. Walihangaika kwa waganga, kwa wanani, lakini walipoenda kwa Mungu, Mungu akasimama.
Amen.
Haleluya, Mungu akasimama. Na usishangae madaktari wa siku hizi wanavunja watu moyo, wanakwambia utapona, enda kukaa kwa nyumba yako.
Kabisa Baba.
Yale ambao walisema ni maladie incurable, kwa Mungu yanakuwa curable. Wakasema haiwezi, lakini Bwana anasema inaweza. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Abrahamu analia kwa Mungu, Bwana simama, Bwana onekana. Bwana anasema usijali Abrahamu, ingawaje uzee, nitakupea mtoto.
Amen.
Sara wewe, Sara akacheka akasema, hapana, hii ni kitu haiwezekani, kitu haiwezekani, miaka yangu imeenda 90 years, itakuwaje? Hapana, haiwezekani. Lakini Bwana anasema nitakupea mtoto. Haleluya. Nguvu ya maombi. Abrahamu alipotulia katika utakatifu wa Mungu, ule utukufu wa Mungu ukafanya Sara akachukua mimba. Kile hakiwezekane. Walisema kwamba kuna kitu inaitwa menopause. Menopause ya mwanamke inaanza na 40 years. 40 years na kupanda. Unapata mwanamke ndiye anapataga menopause haraka sana kuliko mwanaume. 40 years na kupanda. Sasa hapo mtu ameshafikisha 90 years. Hiyo ni itaitwa menopause ya aina gani?
Menopause, menopause.
Meno inakuwa.
Ni kitu ambacho hakiwezekane, maana huyo amekuwa shosho, hauwezi tena. Lakini nguvu ya maombi inasema inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Sema inawezekana.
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 Yawezekana.
Walisema huwezi pona, nasema utapona. Haleluya. Walisema jua ukufanya au kusomeanga hiyo kazi, jua ukusomanga hauwezi kupata kazi, nasema utapata. Nasema utapata. Wakasema juu familia yako ulitoka kwa familia masikini, hauwezi kuendelea, nasema utaendelea. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi.
My God.
Maombi inafanya vitu vya ajabu.
Jesus. Inatingisha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi barikiwe, inafanya vitu vya ajabu katika maisha ya mtu,
Hallelujah. Inafungua by fire by force.
inafungua vitu vikubwa sana.
Hallelujah. Ndio.
Mpendwa, nataka uelewe ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah. Thank you. Kabisa Baba.
Kuna mambo mengi hapa, bado kuna shairi nyingi, lakini hatusomi sahihi. Lakini nataka tu uelewe kwamba maombi iko na nguvu.